Cheni niwaambie, mimi nilidhania venye kunaambiangwa watu huwa wanakula watu, yani ile miaka ya nini tukiwa wadogo. Kuna unaenda pahali unaenda kuna watu wanakulanga watu. Wanawakula na wanawameza. Wacha mimi niwaambie tu kweli, kuna wao. Mimi nilijionea hivyo watu wanakula watu hivi. Wanawameza. Just imagine, huwezi niambie vile ukiwa mdogo ulikuwa unaambia watu wanakulanga watu. Unaona kama ni joke. Saa hii ndo nakuja kuona maybe huwezi amini. Ama uamini, kuja nitafute mimi nitakupeleka nikuonyeshe kwenye watu wanakula watu. So iko hivi, unaona mtu akiwa mdogo sana unakuwa na nyota kubwa vizuri kabisa na kila mtu huwa anakuishia vizuri, usome vizuri ukipita. Kama ulikuwa unakujanga namba, ulikuwa unakuja namba 1, watu wanakuambia unafanya vizuri, utakuwa daktari. Mbona kama kila mtu anakupendea ama anakutakia mambo mazuri. So hiyo mambo inaenda hivyo tu na grow. Inafika in a certain place, wewe unasomea daktari yako. Kumbe hapo penye umeanza kusomea hiyo udaktari, hapo ndipo watu wanaanza kukukula. Unafanya mambo zingine, unaanza kureact kama si wewe, unakuwa mwenda wazimu. Mi nimeona kuna mtu amesomea course kubwa na saa hii by the way, huwezi sema hata ni yeye. Watu wanamdharau kabisa just because hiyo hao watu ndio wanakula watu. Sana sana watu wenye wanakula watu ni watu wa familia. Watu wa familia wanakuwa wabaya sana siku hizi.